Hope you're all good. Ebana, this is Hot Drop TV. Mimi naitwa Wisha. Endelea kutufuatilia kupitia pages zetu zote Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Hot Drop TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Sasa bana, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 and all we can say is happy birthday Simba la Masimba Dangote. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Nasib Abdul Isaac. We all know him kama Diamond Platnumz, eh? Simba wa Bongo Flava. Huyu bana anaturepresent kwenye mambo mengi sana, tumeenda mpaka worldwide kwa sababu ya mziki wake. Diamond Platnumz amekuwa ni artist mkubwa sana Afrika Mashariki na ameipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania kwa sababu nyimbo zimekuwa zikisikilizwa mpaka worldwide. He has more collaborations ambazo sio tu za Bongo bali hata za nchi za nje ambazo zimefanya muziki wa Tanzania uwe represented very well. Watu wamekuwa wakiusikiliza sana na hiyo ni kupitia bana mzee mzima Diamond Platnumz. So kwa siku ya leo, all we can say respect brother, happy birthday to you. Lakini ikumbukwe siku chache nyuma Diamond Platnumz alishare Insta story yake na kuandika, Oktoba ni mwezi ambao nimezaliwa na panapo majaliwa Oktoba 2 nitatimiza miaka 36 ambayo ndo leo tarehe 2 mwezi wa 10 Diamond Platnumz ametimiza umri wa miaka 36. Akaendelea kusema ni mengi nimepitia, mazuri kwa mabaya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanyia yote, kuyapokea kwa uchanya, na naamini ndiyo aliyonijenga hadi leo hii kuwa hapa. Kwa kweli nimekuwa mbahatika wa kupendwa na kusapotiwa kwa kipekee, na katika kusherehekea mwezi huu wa kuzaliwa kwangu nimeweka kuwa mwezi maalum kwa kuwapa raha mashabiki zangu kwa kuwatolea nyimbo mbalimbali ambazo kwa muda sijafanya hivyo. Enjoy WCB fan, this is your month. Sasa hapa Diamond Platnumz amesema anashukuru Mungu kwa kuwa mbahatika kwa sababu anapendwa na kusapotiwa. This is not a lie bana. Diamond Platnumz anapendwa sana na anasapotiwa sana, na watu wengi wamekuwa wakimsupport Diamond Platnumz kwa sababu ni mfanyakazi bora sana. Diamond Platnumz hajawahi kuonyesha uvivu kwenye suala zima la kazi. Amekuwa akimake sure anatoa hits badala ya hits, yani hits kila muda anatupiga ngoma kali kali. Ngoma nyingi za Diamond Platnumz ni kali, hajawahi kutoa ngoma ya kizembe. Sasa katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, Mondi amesema kwamba atakuwa akitoa hit songs mwezi huu, ule mziki ambao watu walikuwa wameumisi kutoka kwake Diamond Platnumz, basi mwezi huu ataupata. Tumemzoea Diamond Platnumz amekuwa ni mtu fulani akiimba nyimbo fulani za kuchangamka, we all call them like amapiano songs and stuffs, nyimbo fulani hivi za vibes, lakini this time around Mondi amesema ataturudisha kule kutoka nyimbo zake za zamani ambazo tumezizoea, nyimbo fulani za utulivu zenye ladha tamu ya mapenzi na nini. Lakini humu ndani tusisahau Mondi amemweka Video Vixen ambaye alimweka kwenye nyimbo yake pia ya Yatapita, bidada ambaye amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Swala ambalo linazidi kushangaza watu mpaka sasa hivi ni kwamba bidada amefanya kazi na Diamond Platnumz, hii ni mara ya pili, lakini bidada huyo anajulikana kwa jina la Miss Waki au Rara hajamfollow Diamond Platnumz, which is not normal. Tumeshazoea watu wengi wakifanya kazi pamoja kuna kufollowliana and stuffs, lakini mrembo huyu hajamfollow Diamond Platnumz, and kwenye nyimbo aliyoifanya na Diamond Platnumz Yatapita, huyu dada hakuwahi kuipost, bali ilipita muda mrefu sana, nyimbo ilikuwa imesha trend, imeshaondoka, ndo dada akaja kuweka kwenye Insta story yake, lakini hajawahi kuipost. Na ni mrembo ambaye amekuwa akikataa interviews mara kwa mara, hajawahi kuonekana akifanya interview yoyote ile. Baada ya nyimbo ya Yatapita, blogs nyingi sana zilimtafuta na kutaka kufanya naye interview, lakini mrembo huyu alikataa kuonyesha kwamba yeye masuala ya social media kuonekana sio vitu vyake bana. So Diamond Platnumz amemrudia tena mrembo huyu, amefanya kazi ya Msumari ambayo ni ngoma kali. Mondi amei-introduce kabla ya kuanza mwezi wa 10 na kuonyesha mashabiki zake kwamba huu mwezi ni wa bamba tu bamba, kwamba bana ni hits baada ya hits, na nyimbo hizo atakazoenda kuzitoa ni zile ambazo zinapendwa na mashabiki zake. So bwana, kwenye usiku wa kuamkia tarehe 2 ya mwezi wa 10, Diamond Platnumz alisherehekea birthday yake akiwa pamoja na rafiki zake, especially Producer wake all times producer S2 Keys Zombie Mtumbadi walikuwepo pale kina D-Voice, ambapo Diamond Platnumz walikata keki pamoja wakala. Lakini pia Diamond Platnumz hakuishia hapo tu, aliongea na S2 Keys. Ikumbukwe kuwa S2 Keys siku chache zilizopita alienda kumuona producer ambaye alipata matatizo anayejulikana kwa jina la Bacteria. Zombie alienda kule akampatia msaada na nini. So kwenye birthday yake Diamond Platnumz aliliongelea swala hilo na kumpongeza S2 Keys kwamba amefanya kitu kizuri na kitu kikubwa sana, na alikuwa akimshangaa mshikaji kwamba oya, mimi kila siku naona tupo wote hapa, imekuwaje kuwaje, ulienda lini? So Diamond Platnumz alimpongeza sana S2 Keys kwa kile kitendo alichokifanya. And cha kushangaza zaidi, Diamond Platnumz alitoa zawadi kwa S2 Keys ambayo aliagiza ifikishwe kwa Bacteria, producer huyo ambaye yuko kwenye matatizo hivi sasa. Tumezoea watu wengi ikiwa siku za kuzaliwa kwetu, especially this, I mean birthdays, mtu ambaye amezaliwa ndio ambaye anapewa zawadi, lakini Diamond Platnumz amefanya tofauti kwa kutoa zawadi kwa S2 Keys aliyoiagiza ipelekwe kwa producer Bacteria. Diamond Platnumz ametoa kiasi cha dola 15,000 na hajaishia hapo tu, bali ameahidi akipata wasaa ataenda kumtembelea producer Bacteria. Diamond Platnumz ameongea maneno fulani ya kutia moyo kwa kusema kwamba mimi siwezi nikawa natumia pesa kwa ajili ya starehe na kati kuna mtu anahangaika kwa ajili ya matatizo na anahitaji pesa. So Diamond Platnumz alitoa dola 15,000 kwa ajili ya kusaidia kwenye matibabu ya producer huyo, producer Bacteria. We all have to learn from Diamond Platnumz. Sio kila siku yako ya kuzaliwa unatakiwa upewe wewe zawadi, hapana. Unaweza ukatoka ukaenda kutoa michango kwa watoto yatima, kwa watu wenye uhitaji and stuffs. Mwaka wako wa kuzaliwa ni kama unaingia kwenye mwaka mpya, so baraka inatakiwa zimwagike pale, ziongezeke. Kwa hiki alichokifanya Diamond Platnumz, Mungu ambariki sana na atazidi kung'ara, atazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania, atazidi kuipeperusha bendera ya Afrika. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kutimiza mwaka mwingine. Mimi naitwa Wisha na hii ni Hot Drop TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Hot Drop TV.